Habari wapenzi, leo nitaelekeza jinsi ya kufanya scrub ukiwa na nyanya. Scrub hiyo ni nzuri sana, yani itakufanya uso wako unawili, unaondoa mafuta usoni. Kwa ufanyaji wetu wa scrub inatakiwa uwe na nyanya. Nyanya yetu hii hapa, nyanya ya mboga hii, inapikia mboga hii. Pia inatakiwa uwe na sukari. Sukari muhimu sana kufanya scrub. Kwa hiyo utachukua sukari yetu hapa, nimeweka kwenye kisahani hii hapa sukari yetu. Utachukua sukari yetu hii, utachukua nyanya ambayo tayari nishaikata kama hii hapa, ni nyanya ya mboga nzuri ambayo tunalia kwenye mboga, kachumbari. Hii nyanya ni nzuri sana kufanyia scrub. Kwa hiyo utachukua nyanya yako hii, utachovya kwenye sukari yako. Kama mnavyoona sukari yangu ndio hii hapa. Utachovya kwenye sukari yako hii, utaanza kupaka usoni. Utapaka taratibu, paka taratibu, yani kwa taratibu unakuwa unachovya kwenye sukari, unaendelea kufanya scrub taratibu tu. Nyanya hii ni nzuri. Pia kuna scrub ya nani, ya asali, unaweka kwenye limao. Pia nyanya unaweka asali, unaweka limao asali kwenye, yani asali unaweka kwenye limao. Pia hiyo pia ni scrub nzuri. Hii ndio ambayo waga naitumia ya nyanya kama nikikosa limao. Kwa natumiaga hii mara kwa mara. Kwa wiki naweza nikatumia mara moja basi, au mara mbili, au hata yani wewe ambapo unapopata muda unatumia. Kwa hiyo utapaka hivi ndani ya dakika 5. Utapaka ndani ya dakika 5, ila angalia sana isiingie kwenye macho kama ilivyoingia kwangu. Pitisha taratibu kwenye macho, isiingie kwenye macho kama ilivyoingia kwangu hivi. Kwa hiyo utakaa ndani ya dakika, utapaka ndani ya dakika 5. Ukishasugua ndani ya dakika 5, utasubiria ile nani maji maji yale yakauke kwenye uso wako. Utakaa ndani ya dakika 10 sasa ili usubirie yakauke kwenye uso wako maji. Ndani ya dakika 10. Wewe utakaa ndani ya dakika 10 kwa sababu mimi nakuelekeza, mimi nitatoa haraka kwa sababu ili nisichukue muda mrefu kama hizo MB zenu. Lakini haya maji hayachelewi kukauka, yani dakika 10 tu ni nyingi. Maji haya ya nyanya yanakuwa yameshaisha kabisa usoni, yamekauka. Kwa hiyo utakaa ndani ya dakika 10, kisha hakikisha kabisa maji yako yamekaukia kwenye ngozi, yani yamekaukia. Kwa hiyo utaosha kama hivi. Naosha maji yangu haya hapa, naosha maji yangu haya hapa. Kwa naosha. Basi wapenzi, ndo kama hivi nilivyomaliza. Unaweza ukapaka mafuta yako ambayo unapaka. Mimi natumiaga Vaseline ya lotion. Kwa hiyo unaweza ukapaka chochote ambacho unapaka mafuta au ya nini, paka tu vizuri, kwa vizuri. Ndani ya wiki tu moja mambo yatakuwa mazuri kwenye uso wako. Mambo yatakuwa mazuri kwenye uso wako kama hivi unavyoona. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Basi asanteni.